Onyesho lililopita katika Mvuke.
Sitakwambia naumwa, sasa sijisikii vizuri.
Achana na mambo huyo mzee.
We sasa wazidi kunichanganya na mambo ya shule, wazidi kunikoroga kabisa.
Wewe una mimba.
Sio unakuwa unaongea vizuri wewe.
Wacha kuleta hizo chifu bana.
Hebu niambie, maanake unkuja nyumbani tangu uje huongei, waninyamazia na shida na shida gani?
Ndio nimeona nije tucheze pati na mkono wa sheria.
Ezaki. Acha mzaa bana, ni nini? Ezaki. Ezaki. Ezaki.
Mpenzi, jana nilikuja kutafuta, ulikuwa wapi?
Hizo ndo salamu umefundishwa kwenu.
Haya, pole, mambo.
Fresh.
Uko poa?
Fresh tu. Sema una shida gani?
Mimi kilichonileta hapa jamani, mimi nina ujauzito wako.
Wewe.
Mbe.
Tusichezeane.
Mimi naitwa chezeana. Kama kuchezeana tulichezeana kitambo, nina mimba yako.
Mimba yangu mimi.
Nini?
Tusizenguane nimekwambia. Wewe wafikiri vile vijamaa jamaa vyako ulikuwa sivijui.
Aha, sasa hivi vishikaji vimejitokeza. Wakati tulikuwa mimi na yeye vishikaji havikuwa, si ndio?
Wacha tusiletane juu wewe. Ni mchana sasa. Kwa mtoto usiniharibie siku wewe.
Tena mimi si mtoto basi.
Usiniharibie siku, nitakuchafua wewe.
Unichafue kwa kipi? Kwa ujauzito wako hutaki ama?
Wewe fanya hivi. Kama hutaki mimba, iflash.
Siwezi.
Haya chifu, nimekuja.
Yale mambo yule kakaangu.
Kakako inamaanisha Ali. Ali usitie shaka. Kesi yake ninayo hapo. Nimeilog kwa kitabu changu. Kuna yule mzee Uhuru alikuja akanielezea mpaka akanitajia kwamba mimi ni mtepetevu. So na vile wewe nakujua na Ali, lazima nilikuwa nizibe kidogo ufa. Nataka wewe ucheze pati yako vizuri. Uhakikishe anazama kidogo mitini kidogo. Umwelezee Ali kwanza asionekane na yule msichana, yule binti. Pili, yule mzee mwenyewe asiwahi muona, mzee Uhuru asiwahi muona. Kwa ufupi acheze chini ya maji.
Maana akimuona atafikiria ni yale yale utepetevu aliyokuwa akiyasema kwamba ameripoti kesi na bado hakuna ufuatilizi.
Sawa, nitaongea naye Ali yule, nitamuelezea. Maana wajua tayari Ali kesi nyingi amepitia, lakini kwa hii ni nzito, lazima akubaliane nayo.
Mimi nakuhakikishia hakuna lolote litakalompata Ali. Lakini ukikosea tu utakuwa pia umeniuza mimi. Lakini mbali na hayo tuyaache, yale mambo yetu ni vipi?
Kaka, kaka. Mume wangu. Mume wangu namwamsha amki.
Kuna shida gani kwani?
Sijui kama amekufa ama yuko hai. Na tena majirani sisikia hata mmoja ametoka nje.
Mume wako hebu ngoja, subiri kwanza.
Twende kanisaidie kaka. Tafadhali kaka, twende kanisaidie mume wangu. Kaka, twende kanisaidie kaka.
Ngoja ngoja, nieleze vizuri.
Sasa huo ndio ujinga wenye uko nao.
Siwezi. Ujinga gani wewe revu ulionao ni gani?
Fanya hivi, fanya hivi. Tusizengwane, ni mchana usio. Wewe rudi kwenu. Wewe.
Na wala sitafanya hivyo unavyotaka. Umesikia? Hii mimba tutailea sote, mimi na wewe. Na si kule kwa mzee Uhuru, nitakuja hapa niilelee hapa hapa.
Wewe. Wewe mtoto wewe.
Sasa nimekuwa mtoto.
Nitakutafuta.
Sasa nimekuwa mtoto.
Kumbe unijui vizuri. Nenda zako kwenu.
Siendi. Mi siendi. Ni yako sasa niende wapi?
Changanya. Changanya uende huko. Nenda huko. Changanya uende.
Sasa wairuka.
Nenda huko.
Waniruka sasa.
Mimi nakwambia uende, wewe changanya uende cha kisirani hapa mchana huu. Wewe vipi wewe?
Wewe nawe, si nikwambia, wewe tulia tu. Nifanyie hiyo, ikishakuwa sawa. Taendelea na mambo yetu, tutakufanyia sawa tu, usijali.
Isije ikawa ni asante ya punda, nikishamaliza kazi napigwa mateke.
Ah, usijali naye.
Sasa tuongee kama watu ambao wameelimika ama wastaarabu. Hivi nijueje? Ni leo mpangilio ama ni vipi?
Leo wacha sasa hii na shughuli shughuli, acha kamalize zile shughuli shughuli, kuna kama nguo nimefua, acha nikaeke ndani pike pike pale. Alafu wajua yule ni mtu mzima. Ali si mtoto, ni mtu mzima.
Ndio.
Kumuonyesha vitu kama hivi ataanza kuleta dharau na mambo ya ajabu ajabu.
Lakini wewe nakujua mjanja na mshapu kivyako. Kwa hivyo hutashindwa.
Usijali.
Kwa hivyo nisiwe na wasiwasi.
Hata usiwe na wasiwasi, mimi jioni nitakuja huko nyumbani.
Kitu kama saa ngapi hivi?
Ah, we sitakwambia saa ngapi, lakini jioni nitakuja. Saa moja moja hivi. Yaani ukishaanza kuingia kama kagiza pia, unajua watu wa mtaani naye.
Isiwe basi mimi niache mlango wazi paka aingie badala yako.
Hamna chapaka paka ni mimi. Hamna chapaka.
Sawa, mimi nakuaminia, lakini isije ikawa mchezo wa paka na panya.
Lakini wewe unifanyie sawa.
Mimi usijali wala usio na tashwishi.
Sawa, haya basi wewe siku njema.
Lakini usijali kabisa.
Haya.
Sawa.
Kwani vipi? Na hizi dawa nazo vipi?
Ndio hizi dawa. Mimi nimezipata hapo.
Huenda ikawa ame overdose manake. Na hii dawa ni kama naikumbuka. Kuna mshikaji wangu fulani alikuwa anatumia mtaani. Ushaona kama ma stress hivi.
Sasa huyu ako na stress gani mpaka atumie hizi dawa?
Hebu ngoja. Ngoja. Ona, kaa naye hapa dakika 10 tu naenda kuangalia daktari fulani mahali, alafu nakuja. Nakuja naye, hana shida, atakuwa tu sawa sawa.
Haya sawa.
Nisubiri sasa hivi.
Harakisha basi.
Sawa.
Una nini? Una kitu na unalia.
Baba nialikei.
Kwa hivyo una mimba, si ndio? Wakati ule nilipokuwa nakwambia ulikuwa unakataa, si ndivyo?
Ni kweli baba, nina mimba.
Sasa mimi naenda zangu. Nikirudi hapa uje unipe majibu. Nyumba nimefunga, ishika.
Baba nisaidie.
Huo ndio msaada atakaokupa peke yake.
Baba tafadhali nisaidie. Tafadhali nisaidie.
Sawa wapi?
Natoka kidogo.
Sasa ngoje kwanza. Sasa mpaka wapi sasa? Mimi na ubao bwana.
Una njaa? Chakula kiko ndani nishatayarisha. Mimi natoka kiasi narudi sasa hivi.
Tulia kwanza basi. Oh, desha mambo mengi siku hizi, safari kibao sana, upumzike.
Wewe mambo yangu yafuatilia fuatilia nini wewe? Wewe si yako njaa na kama kulisha na kulisha shida iko wapi? Ndio ukale kama njaa.
Oh, maneno kwa hayo siku hizi. Haina noma, fresh, wewe nenda tu kwa unakoenda. Lakini ukilizua hiyo miguu yako na jaikata hiyo.
Hello.
Hello, niambie.
Poa Lisa, mambo?
Poa, niambie shosti.
Niko poa, uko busy?
Niko busy kiasi.
Nilikuwa nakutaka.
Kwani kunatokea nini shosti?
We, huyu aracha, tota sijui nianzie wapi. We njoo nikueleze huku.
Mpatie kama 30 minutes nitakuja.
Niko tu hapa nje kwetu na kungoja, sawa?
Ah, sawa.
Hapa. Wenyewe.
Nani?
Mwenye nyumba.
Za asubuhi.
Sina haja ya salamu yako. Nahitaji kuongea na mumeo hapa nje sasa hivi.
Haitaki. Waitwa huko nje.
Bado asubuhi.
Mpe chango.
Onyesho lijalo katika Mvuke.
Baba ni mkali.
Wewe mpumbavu nini mkali kwako wewe? Shenzi.
Sasa sikiza wewe na mapenzi yako sasa cha kusaidia sina.
Alafu wewe unajua una tabia za kimama mama wewe.
Uko sawa kweli wewe?
Kwa hiyo wamaanisha hiyo harusi wewe usipokuwapo wafa.
Sasa mbona sasa umefunga?
We, mimi nikifanya jambo bana sirudii jambo. Hizo issue nimemalizana nazo, nimekwambia sitaki kusikia hizo habari tena.